Ya karibu katika kipindi hiki cha wasanii wa mtaani au wasanii kutoka vijijini. Leo ni katika studio yangu nimeweza kutembelewa na msanii wa kumwita jina Chitingi, msanii ambaye anakuja kwa kasi katika mitandao ya kijamii. E bwana Chitingi, mambo vipi?
Asante fresh bro, mambo ni vipi?
Good kabisa.
Budi kabisa.
Da, hii studio ushai kufika au ndo mara ya kwanza kuja?
Ah, ni mara ya kwanza kufika hapa.
Okay, karibu sana, najisikie kama uko nyumbani. Muziki wa design gani unafanya na unataka nini?
Eh bwana, mimi muziki ninaofanya ni kama hip hop.
Hip hop.
Eh.
Ya, kwa hiyo una flow una chana chana yani.
Nachana sana mpaka kuku anaweza kukimbia.
Good yani. Unajua hip hop wanafanya wagumu. Lakini wewe unaonekana una chunusi bro, vipi? Unaonekana Ah, ya.
Hamna. Chunusi ni mojawapo ya ukubwa.
Ukubwa
Eh, kuna bale.
na bale.
Eh.
Au sio?
Eh.
Okay, sasa Mr. Chitingi umekuja katika ya kipindi changu, nia na madhumuni ilikuwa unahitaji Watanzania wanakutazama wapate kukusaidia nini?
Cha kwanza nilikuwa nahitaji support yao.
Ya.
Cha pili sina meneja.
Ya.
Ushaelewa, nilikuwa nahitaji mtu kunimanage katika kazi zangu ambazo nazofanya.
Ya.
Ni ngumu kama ulivyosema, lakini bro, ni mtihani sana kupata mtu atakaye kupush.
Kwa hiyo nikiweza kuwaambia watazamaji kwamba au manager members ambao wana support mziki, of course kwamba wakasema kwamba wakusupport kwa kitu ambacho unataka kukifanya ya, lakini mtu hawezi kukusupport bila kuonesha kile kitu ulichokuwa nacho ndani. Kwa hiyo mimi ningependa Bwana Chitingi uweze kutoa raza, yani uweze kutoa mistari ambayo hata yule nikutazama of course apate kushawishika na wewe. Ya unaweza ushaandika ngoma?
Ngoma nimeandika nyingi tu.
Ushakwenda studio?
Nimerekodi kama ngoma moja tu.
Ngoma moja inaitwaje?
Mm. Hiyo inaitwa Hakunaga.
Hakunaga.
Mm, Hakunaga.
This one alright, Hakunaga. Yaani bonge la ngoma na imani Mr. Chitingi leo ametuletea kitu tofauti. Hakunaga. Of course, yeah. Mr. Chitingi, mimi ningeomba kwamba watazamaji wapate kuona kipaji ambacho Allah au Mwenyezi Mungu kakujalia ili wenyewe wapate kuona na wapate kukusupport.
Ah, basi moja kwa moja.
Tupe mambo, tupe mambo.
Unataka mambo, unataka mistari.
Yeah. Yeah.
Hey, zaidi yangu mimi na wewe hakunaga. Oh, zaidi yangu mimi na wewe hakunaga. Nyanya bila kitunguu na kimboga hakunaga. Babu.
Bwana, alright.
Eh?
Ah, bwana hiyo umetunga mwenyewe.
Ah, nimetunga mwenyewe mjomba.
Kwa hivyo unataka members, unataka manager kusupport.
Eh, nataka mtu akunipush niweze, yani na kipaji bro, kama unavyoona hivyo.
Yeah. Bwana hiyo umebamba. Hebu rudia tena mwanangu. Unaona kama sijaelewelewa vile. Sijaelewelewa vile.
Hakunaga zaidi yangu mimi na wewe hakunaga. Nyanya na kitunguu hakunaga. Eh, hapo vipi mwanangu?
Bwana kwa vizuri. Yaani mimi nacheka, yani nacheka kwa furaha kwamba niliweza kukutana na msanii ambaye anajua. Of course bwana, sasa bwana, kuna hivi samahani kidogo. Kuna kazi nyingine unaofanya tofauti na usanii?
Kazi nyingine ambayo nafanya labda kutembeza pilipili, miwa barabarani, juisi za kutengeneza.
Pilipili. Miwa barabarani.
Eh.
Sasa Bwana Chitingi, unajua kuna jambo mimi nilikuwa nataka nikushauri.
Eh.
Kwani mtaji wa pilipili unachukua shilingi ngapi?
Mtaji wa pilipili sio hela nyingi, ni 10,000.
10,000.
Eh.
10,000 yani.
Eh.
Mimi naona Bwana Chitingi, mimi sikukatishi tamaa. Una sauti nzuri, sawa, ya kuimba, unajua kuimba, unajua kupangilia mstari, au sio?
Ndio bro.
Mimi ningependa kukuambia kwamba endelea kutembeza pilipili. Kwa sababu sawa una sauti, samahani kidogo. Kwani katika wasanii unawapenda penda sana ni wanaimba imba, ni msanii gani ambaye unampenda hata kama nikimpiga simu apate kukupa tafu kidogo?
Hapo Inspector Babu Harun.
Inspector Babu Harun yule kwaga yuko TMK yani.
Eh. Eh, ambao alikuwa anaimbaga anachezea sharubu za babu. Sijui mustati kinake kistabu. Hizo. Eh.
Okay, bwana nashukuru sana leo nimeweza kutembelewa na msanii Chitingi kutoka Morogoro Matombo ndani ndani huko. Kwa hiyo anahitaji support, kama kuna nini wanaita mapromota Majani, Prefunk, Wasafi, Liza, kuna msanii hapa anahitaji support yenu.
Ndio.
Nadhani kashapiga korabu ambayo inaitwa Hakunaga. Ni bonge la ngoma au unasemaje?
Ndio.
Au unasemaje?
Bwana, kwa mara mwisho labda unaweza kuambia watazamaji wakusupport vipi wewe?
Mimi ambacho nilikuwa nahitaji watazamaji wanisaidie ni kitu kimoja tu, kwamba kusupport kile ambacho ninachokifanya, na pia nahitaji management au manager ambaye ataweza akanisimamia katika kipaji changu hichi cha kuimba. Ndio hivyo tu bro.
Wape na laza wamalize kabisa.
Hakunaga
zaidi yangu mimi na wewe, hakunaga nyanya na kitunguu, hakunaga. Asante sana bro.